So of course 12th December si wote tunajua ni siku ya uhuru ama ni siku Jamhuri Day.
Jamhuri, yeah.
Jamhuri Day.
Yeah, so kuna vile nani Gaitho alikuwa amedu Twitter, walikuwa wamefanya space, Twitter space, na walikuwa wamedu hii Twitter space na ilikuwa na nani tena, ilikuwa yeye, Amerix, yeah, na watu kadhaa, na alikuwa anazusha sana juu ya ma-artist kuperform kwa hiyo event ya gava.
Jamhuri ya Kenya.
So nataka kusikia two cents zenyu, wacha tusikie Gaitho vile alisema.
Eh.
Okay, wacha ni rewind.
Tomorrow, we have said, if you are a musician, you think wewe umetahiri, you think you have the biggest balls in Kenya, you go and perform tomorrow. You go and perform tomorrow at the Jamhuri Day celebrations. If you think you are a man, eh? And I tell you, akina Jua Kali, we respect you. We respect the years you've put in the work. We respect all you have done. Major, eh? Major, we respect your lyrics. You dare, you think you are very special, you think you are very important. You dare perform tomorrow. I swear your careers are over. Your careers are completely over. Because no.
Sawa, niambieni jo. So mna feel nini juu ya ma-artist kuperform for event ya Ruto?
Kulingana na mimi kuna difference ya, yes, there's a lot of politics agitations going through and kuna wale wasi, of course, watu wengi wana express their views towards the government and towards the leaders, but pia kenye na feel ni ati artist pia ni business people na their services are procured by people. Unanielewa? So kama ni msanii, yeye ndio kwa duka yake anaamua who will procure their services, because you have to know that artist makes money from performing, especially huku Kenya. Ile do mingi wana make si ati ni wasee kubuy muziki yao, ni ile time unaitwa show. Unaona? So lazima tu separate anga ya wazee na Ruto na pia na mboka. I feel they can be separated. Ndio ikuwe msanii individually, ndio labda akiitwa aseme mi sitaenda hiyo mboka because probably I feel this and this against the government or against the president.
Yes.
At an individual level, hiyo ndio inafaa kuwa decision yako. At an individual level bado itakuwa decision yako ya naenda kuperform in my capacity as GMO, ndio nilipwe ganji fulani.
Huendi kuperform for fun.
Ndio. No, yes, no, I'm going for business.
Yes.
I'm going for business because people are paid. Hiyo nini yote unaona watu wanalipwa.
Kuna budget.
So lazima tu separate hizo vitu zote mbili. Yeah, unanielewa? So I think even as we are, because you can't say boycott everything.
Yeah.
Then when you boycott, what happens? You see, we must separate our feelings from national celebrations and our agitation. Juu kuna mzee leo labda ameenda hiyo jamhuri, lakini kesho labda anaweza kuwa kwa street watu wakiitwa.
Yes.
Si ni ukweli? Because hizi ni national days na heritage ya nchi hatuwezi sasa tuseme tu run down because tuna feel a certain way. We keep expressing ourselves, we keep tuseme views zetu, but pia zile vitu zinafaa kufanyika zifanyike na ikuwe individual choice.
Yeah.
But huwezi niambia ati sasa msee fulani akienda afige shughuli mahali ati sasa ati utamlike.
Okay.
Wewe continue kulike ule msee aulike. Huyu mtu mwingine aende. Mbona hajasema wale wasee wataweka hema huko? Sikulikuwa na hema. Si ni ukweli? Sikulikuwa na viti. Sikulikuwa na other service providers. Why say those guys they should not provide services to the government?
Na mat zenye zimepeleka watu huko pia.
So lazima tu balance.
Okay.
Ni opinion tu yangu.
Cliff?
Wacha watu wafanye mboka. Juu pia wasipopiga hiyo shughuli tena, unajua pale mtaani suffering inakuwaga personal.
Yeah.
Hakuna time ati
Utaambia mama hatupendi Ruto sasa ndio maana hatuna pesa.
Ati sikuenda mboka juu siwezi enda kuperform hapo juu ati watu watafeel hivi ama hivi. Tena kwa usanii I think kuna point you fika unaacha tena kucare about what people perceive about ile shughuli wewe unapiga, as long as wewe unajua hii ni shughuli yako na unalipa ukifanya hivyo.
Yes.
Kama hataki uende uperform hapo, nipatie platform ingine basi. Niende ni perform, na alafu nijengwe ndio niache kwenda huko.
Buy my music. You pay bill ikipigwa, nini it happen?
Huyu mzee bana utasema huyu hajui kujipa.
Alikuwa celeb, sijui nini.
Hajui kujipanga.
Na niliitwa mboka nikakosa kwenda juu mlisema huyu mzee ni mbaya.
So acha so acha watu wapige shughuli.
Okay. Ayo, kaa kuna mtu amechukua hii politics kwa roho jo ni Rapture. So Rapture jo tuambie.
Ah, mi naona ni kuchoma you guy.
We najua ni Ruto must go. So
Ah, mi najua ni kuchoma. Unajua hiyo mboka ikiisha, unajua hiyo mboka utaifanya forever.
nakwambia.
So ukipoteza mafans juu unajua kibonga hivyo, naona kuna mafuta ingine pia unachorea tu. Mi naona kivyangu unachorea because unajua raia wa kawaida ataangalia aone mko kimoja. Juu siasa inakuanga personal mbaya.
Yeah.
Ataangalia aone huyu mtu anaenda kuimbia Ruto. Oh.
Juu hata mostly hawa watu wenye wanakula moto.
So watu wengi juu unajua kazi ya usanii ni kazi yenye una deal na emotions za wasee. Msee anasikiza ngoma yako, unajua anaipenda.
So shida yangu ni ati ni juu najulikana Ruto ameniitia mboka.
Hiyo tu inakuanga shida ya wasee.
So mzee mwenye hajulikani akiitwa mboka yako sawa.
Kwanza sasa msee anajulikana ndio watu kula moto zaidi. Juu sasa wanaonaga wasee wengi wanaichukulianga hivyo. Wasee wengi hata ukiangalia hii mboka yenye imefanywa this year, utapata maboi wengi wa young wameichorea. Wameita maveteran.
See, I think ilikuwa theme. Theme ya this time ilikuwa old school. So akaita Jua, Daddy Owen, nicheki P Unit, nicheki the only person ule bado na do new music hapo ni Major. But everyone else alikuwaga like old school, old
Oh. Nimecheki
Unbwogable.
school.
wase wanamchongoa mbaya. Wase wanamchongoa mbaya. I think angechorea tu.
But unapata hata watu wengi wenye wanamchongoa hawajai hata baitiko ya show ya huyu msee.
Ya show yake, eh.
Yeah.
Wakwende by the way.
Ni wale unajua mafans wengi wa mtaa ni wale wa kukusupport na mdomo. Si unajua? Na hao ndio huenda.
But so hiyo mdomo haiwezi weka food kwa meza.
Na sasa ndio nasema support ya mdomo wacha isingilie mboka yangu.
Hao ni wale wa kukusupport na
Hivyo ndio nasema. Najua haulike huyu mzee, lakini huyu mzee amenitia mboka. Because tungekuwa tunaangalia hiyo perspective, tutoe si Ruto, tuseme ni Mwafu. Mwafu ameniita mboka. Juu amlike nikienda mboka kwake ati sasa una jam. Na wewe unipatiange mboka.
Aya. Yes.
You see, if we had the American system where an artist najua muando jua si wingi ya streams wanabuy music yangu, wanabuy content yangu. So fan wangu akiwa Delaware aniambie master, sitaki kuona na Trump, ni customer wangu naweza msikiza.
Ni customer.
Unanielewa? Ni customer na ni fan. Lakini wewe uko mtaani unajama ati Jemu asipige, nitapiga mboka. Unaona? Na labda utapata hata mimi labda I'm agitating for change more than you are.
Yes.
Yeah.
Because I want a better country where as an artist I will make more money. Wewe una jam juu umejam na huo jamaa, unafikiria alikuingiza. Sasa unakasikiria kila mtu. So hutaki kumuona na watu wenye una like.
Kila mtu. Kwanza sasa hii regime sasa ni more fire.
Unaona? Juu uliingizwa.
Ay, ay.
Unafikiria sasa ukimuona na wazee unajua, sasa kuambia Jemo sasa mnafanya nini na
Una feel wanakubetray.
Yeah.
Wase wanaangalianga hiyo association.
So because I think pia watu wanafaa kuseparate from like kuendorse msee, kuperform na kuendorse mtu ni, I think, ni
Ni different.
Ni mambo mbili tofauti.
different, ni different. So unless huyu msee alikuwa anaenda hapo kuimba praises zake ka ile time ya Moi, hapo sasa ndio unaweza kuiona vi different, of which bado huwezi sema asiperform, utamcriticize tu for what he did
Yes. Ama ametoa press conference.
Yeah.
afterwards. Like haukuwa unafaa kuendorse huyu msee.
Yes. Na utajua hawa wazee wanafanya hivyo ni mafala because kesho wakiniona kwa mzee na wana like nikiperform, wana nice mbaya.
Yeah.
Na wananiambia wewe simama na huyo mtu.
Ile
So state of mind for me cannot control the kind of, because they are individual decisions, they are national decisions na kuna vitu zingine. Lakini upande wa mboka, mboka ni mboka.
Alafu najua Jemo anaweza jiteteaje? Waliita Jemo. Mi ni Wilson.
Yeah. Huu ni mtu tofauti.
Unatoka hizo, unajua?
Contract ni Wilson amepewa.
Ay, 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 ay.
Mi ile naona mafans ama watu wengine wanafaa wajam, labda ka ile nimelipwa juu nitoe ngoma ya campaign.
Yeah. Yeah.
Ile kuendorse, nimetoa muziki naimba back to back, ndio watu wenye wananisikizaga wasikie hiyo message yenye na push kuendorse mtu fulani. Hiyo ndio wanaweza kula moto.
Lakini pia hiyo si noma kama mzee amekulipa alafu adina ya juu hiyo ngoma.
Yeah, 'cause
Hiyo haina.
plus
Unajua amekuondolea ngori.
'cause vile umesema
Sema hiyo ngoma.
hivyo nikakumbuka vile zako kwa nasema ati wasendi kuimba ngoma zina praise The president. So namwajua Arbantone. Tawala Kenya, tawala, tawala Kenya, tawala. Rais Ruto. Wasane za jam na wewe.
Sasa
You guys, sasa hiyo hata wale wasi wamelipwa. Juu unajua bado kuenda pale, unajua bado watu wako mboka. Juu nilisikia watu wanapelekwa na matri. So watu wako tu kazi.
Kila mtu
Pale
So mbona mzee wa Madrid yeye amwambie wewe hatutakuwa tunaingia hiyo nganya yako?
Huyu anapata advantage za watu wa mezei. Advantage zao unajua kama hao wengine sasa wale juu hizo ni mboka, kila mtu ashafanya hizo mboka zile, mnaenda kwa political rally, mmepatiwa katisho, mmepatiwa nini, mnaambua ikifika saa ya kuinua mkono muinue mkono, ikifika saa ya makofi mpige makofi.
Piga makofi.
Hata kama hampendi Ruto, unajua mnakuwa mshaambiwa.
Shajengwa.
Unaona hao wazee wengi wasemi wapendi Ruto.
Eh?
Si nimesikia masikukuu zinaanza kupangwa. Kuna mtu saa hii wakienda wafinyiwe watachukua maziwa. Hao wenye wanajamu wewe ukiitwa mboka, saa hii atokee pale awafinyie. Hata wenye wamejamu sana watachukua master.
Yeah, so au unajua advantage yao ni vile hawako kwa usanii. Juu watu wanaangalianga usanii tofauti sana. Watu wanaangalianga usanii vitofauti, especially country ka Kenya mahali penye ako ka love ndio do.
Ah, mi kuna
Ako ka love jo.
One love.
Ako ka one love ndio do. Juu ni vile umesema tu watu wabai. Mziki watu wabai. Show pia watu walipi.
'Cause tukirudi kwa history.
That's why mimi nikifanya consideration zangu za mboka sitafikiria sana mambo mingi.
Utachukua tu hiyo gani.
Nitafikiria mu fanya job gani, je, ule mzee ufanya kazi gani, yeye create content. Sawa. So kesho nilikuwa nauliza Mwafu, he is a communication expert. Kesho Ministry of Energy wampigia wamwambie ni aje, we want to set up, we want to hire you as a consultant. Utakataa kwenda juu wasee hawalike msee mwenye ako kwa steering wheel.
Kaa kuna msee
Because there is a difference between fighting for a country and being a nationalist. Unajua tuache kubehave ni kama tuna wish ati nchi yetu ianguke ndio tufurahie.
Yeah, mi wasa najuaga.
Lazima tutake nchi ikuwe sawa. We must fight positively. So call out the government, call out the president, nini nini, but isikuwe tunakaa hivi una wish nchi ikuwe mbaya. Ikikuwa mbaya utaumia mbaya hata kuliko vile huko.
Raptures, unajua vile mwenje hiyo Opiyo Wandayi. Hiyo vile anasema Ministry of Energy. Unaweza chikia hapo nimepiga picha na Opiyo Wandayi tumesmile. Tuko, eh. Wewe jua tu, as long as unajua na smile juu check iko. But hiyo imaanishi that 2027 nitavote hivo. I think hiyo ni kitu watu wana need kuseparate. Just cause msee, cause like even one of the performers hapo alikuwa Daddy Owen. Daddy Owen amekuwa very interesting cause Daddy Owen alikuwa na do a lot of projects na First Daughter, si ndio? Yoga like one of the biggest critics wa hii gava. So ati tunafaa kusahau hiyo yote just cause alienda kuperform ngoma moja.
Lazima tukue ma professionals. Kwani wase ODM si ni professionals? Sahisi ndio wamepeleka experts kwa gava. Na ndio walikuwa wanasema ni gava ya ujinga, ni gava ya wezi, ni gava ya watu wa uongo. Eh? Eh?
Sio
Ule mtu alikuwa anasema mimi William Ruto asifanye, sahisi ni waziri. Expert mzima ako hapo. So we must separate. Sasa kuna wase wameacha kula Joho, wase wa Coast juu ameingia kwa gava.
Tutulie, tutulie.
Mimi kutoka Joho ashikane na Ruto, mimi simufili mimi. Hakuna. So there is a lot of lying because of politics. And we must separate being a professional and being, there are so many consultants working for the government, yet you don't like it. But you're being paid to consult, now you have a national duty kufanya hiyo kazi. So lazima tu separate hizo vitu mbili.
And also just personal duty.
Ama wale wase wako opposition wape wasanii job sana. Unajua sasa kama saa hii wase wa opposition wangekuwa organized, leo kungekuwa na show. So ndio mwambie Meja usiende Jamhuri, tutakuwa pale Jacaranda, tunataka uperform.
Na pia hiyo ukienda ingekuwa ni shida kwa Wakenya hawataki associate na politicians totally.
I think hiyo ndio ngori.
Yeah, inaanza
Ngori ni wamechoma mpaka inafika mahali penye ukishikana na mwanasiasa wanaona wewe sasa you're part of sasa nyinyi ndio mnataka tuumie.
Unakuwa enemy of the people.
Rapture, hiyo naona pia huko kwa hiyo bracket nyinyi kama Vile States kuna Republicans na
Tuumie zaidi.
Mm.
Democrats, liberals.
Mm. Mm.
Nyinyi maliberal, mnataka mtu perfect.
Mm. Mm.
Se waka, kitu kidogo na kucancel. Kama unachiki hiyo design ya Gaitho. Gaitho yuko ati kutoka leo ati your career is over. Which career?
Eh?
Anauliza mpaka wasanii mumetahiri.
Mi bado you,
Sasa
Kutairi na career yangu zimeingililia wapi?
Mimi bado utanipata jona pita hapo yote ni vanity, yo bila Yesu ni yo ngoma ni hit.
Eh. Mm. Mm. Ah, juu raya za kawaida waga zinaichukulia hiyo design.
Haiwezi stop ati juu.
Raya za kawaida.
so ni kama akusema
Zi ni mostly online.
Eh. Eh.
Online ndio kuna hiyo ujinga.
karau mwenye amejaa na gava asiingie mboka.
Eh. Eh. Mm.
Hai make sense.
Ati tukikuona tunajua unasimama na serikali.
Eh? Ah.
Hiyo nini?
Yeah.
Yeah, hiyo nini? Alafu kwanza hata ikikam to hiyo story ya kutahiri, unajua one of the things ile happen na June 25th, hizo protests, ni wase walianza kufight tribalism kabisa, si ndio?
Eh. Mm. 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 Mm.
Na hapa ndio nachiki naanza kukwambia, unapata ile kitu wase walikuwa na fight, watu wanajiingizia bila hata kujua.
Mm.
Juu kuna hiyo story ya inaitwa nani? Gaitho akibonga juu ya Raila, ushaichekigi.
Mm.
The first thing yosema ni ke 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 ke.
Mm. Mm.
Hakuna mse atafikiria tunasema hivyo juu, atafikiria tu unasema hivyo juu ya Deki, unacheki?
Mm.
Atafikiria utasema hivyo juu ya ni mjaka, unacheki?
Ah.
Mm.
So you end up fighting the whole purpose, and that's why unakuwa hasa walikuwa wametishia, walikuwa we are shutting down Kenya today.
Mm.
Imekuwa shut down, buda,
Aya, kuliko nilicheki kulikuwa na maposta za maprotest. Ah, lakini siku hata sikushughulika you guys.
imekuwa shut down. Si nakwambia, cause hiyo ukianza kualienate wase.
Sikushughulika. Juu sasa unajua saa protest, sasa unajua protest tena lazima niangalie na macho zingi. Juu unajua ni Jamhuri Day, tena protest. So protest sita support because unajua hii ni siku ya maana. Juu bado kuna majama, kuna majama na heshimu wenye walidedia, ndio hiyo siku ikue Jamhuri.
Heritage. Yeah. Yeah, true.
Kweli.
So protest tupange siku ingine.
Yenye haina shughuli.
Unaona kama hiyo June 25th, hiyo sasa tunajua ilikuwa siku ya protest.
Yeah. Yeah, kweli.
Unaona?
Yeah.
Hakuna kitu yote ili happen hiyo siku, hakuna madaraka, hakuna nini, hakuna maleba day, yani hatu interfere na schedule ya mwaka.
Yeah.
Yeah.
Because unaona sasa ikikuja ni nini, kama hao wenye tulikuwa tunaona tukiwa watoi masoja wame practice for one month hizo mavitu zao za kufanya le.
Kupiga hizo vitu.
Yeah.
So
Wanaopita sasa
hiyo kikosi nini na hizo ni vitu nilikuwa nimelike nikiwa mtoto.
ndege
Nilikuwa
Kwanza
za aina ya
naona
jet.
VW
nilikuwa naona hizo manini zote ndege siku hizi hata wameacha kuleta hizo, sijazisikia leo.
kwanza zilikuwa zinapitaga hapo kwetu Ocha, zile
Hizo wameacha kuzileta.
Enyewe leo sijazisikia.
You guys unajua zilikuwa
Hazina ngata.
But lakini za First World War hizo
za First World War.
hapana, ni hataki
ziwaga ni aibu jo.
Zilikuwa za First World War jo.
Zinakuanga za First World, kani zaanguka tu hapa tu. Hata sikuagi safe.
wewe wacheni.
Hizi zetu zinakuwaga hizo au ni bamba nazo sana, cause the best countries za to help against ni Uganda, Somalia, nini hizi ni zile, yeah.
Al-Shabaab. You guys tuseme tu hizi ni Al-Shabaab zinaweza saidia.
Si ndio? Yeah.
Hakuna kitu kingine.
Tukitishiwa, tuanze kutishiwa,
Unasema Kim Jong Un akiongea
Tunaweza angushiwa watu wote utwa.
tunaweza tulia.
Alafu unajua nasikianga mi wacha niseme ni rumor, but nilikuwa nasikia kakifika na nyuki kanaisha mafuta tena kaongezwe ndio kapiga raundi. So
Yeah,
mzee mnakuweka
waga ni za ki World War.
bana. By the way, in terms of defense artillery tuko na mashini.
tuliambiwanga hivyo.
Shida ni mara nyingine unaona ni ndege zingine tumepewa na states walikuwa wanatumia
Tuko na Za upuzi, za upuzi. Kama kuna ile time Uhuru alikuwa president, sijui kama uliona ile ili happen Coast. Ulicheki you guy?
Mm.
Ile Navy walionyesha hizo nini?
Mm.
Nini zao?
boats
Ilikuwa ni zile za kina Rick Ross, zile ufanya nao music video. Wallahi jo. Wallahi jo.
Eh.
Alafu imewekwa kanini ka gun, kale kanini ka kama machine gun.
kama machine gun.
Guy jo, tulisema hizi ni nini? Unajua hata Al-Shabaab walikuwa wanaona sasa hii tutawamaliza. Hizo naye si uchoma, hapo naye siwezi kataa. Lakini tunaheshimu ni ati masoja wamefanya
Lakini unajua kwa nini? What happens is
Hiyo zoezi.
hiyo zoezi. Unaona?
what happens
Juu wao unajua wanafanyanga zoezi kulingana na ile kitu serikali inaweza provide.
time ya national celebrations, you cannot show the weapons you have, because if you do that, if you expose, sasa enemy atajua unatumiaga.
If you expose.
Nikaa ukitokeaga na kitu fulani, watu wanajua uko na kitu fulani.
Jemo. Sasa ni bamba. Buda, we jua tu tuko free juu Mlami ametuachia.
Sikatai, hatuwezi, unajua hatuwezi pigana na mlami na niye ndiye anatuuzia hizo my weapons.
Mlami akiamka kesho aseme jo nakuja. Yeah.
Lakini nasema in terms of hapa Africa, Watu wengi hawezi tusumbua.
Hizi za kutishia Uganda.
Tuko na mashine.
Yeah, Africa tunajua. Hiyo sasa unajua ni hii Africa ni le bullets zinaisha, kila mtu anachukua paka. Hii yetu ni kuchoma.
Machete.
Sasa hiyo
Serious.
Tuko na weapons.
States ni inaitwa nini? Ka drone tukanatumwa tu hivi, hata wakuji.
Ah.
Wanakatuma tu.
Sasa unaona sasa mali technology
Pin location.
Yeah.
imefika, ndio maana I think hata hizo ndege hazikukam. Hazikukam. Because si tukiwa watoto unajua zilikuwa zinabamba.
Mbaya.
Kwanza zikipiga zzzz.
Ikipita hivi karibu na keja.
Lakini saa hii ingekuwa ni kuchoma.
Mtukufu Rais, ndege zinazopita sasa ni ndege za JW6, ndege maarufu kutoka nchi ya Russia, inaendeshwa na Captain Musila.
I think hata ni masoja wameambia Ruto haina haja.
Captain Musila anachapa hiyo, akikosa kichapa ile flip hivi.
Captain Musila.
Tulikuwa tuna flip yote.
You guy, alafu kakuja kanyambe nini national colors.
Akifuatwa
Zilikuwa mmoja na nyamba green, moja na nyamba red, alafu ingine na nyamba black. Alafu zinapita.
Akifuatwa unyo kwa unyo na Lieutenant
Uliona ile ya UG? Ile ya UG walikuwa wanafanya, I think kuna celebration kaa hiyo.
Nilicheki.
So masoja walikuwa wanafaa kuruka kutoka kwa ndege na pilot na ma parachute
Na parachute.
Wakakwama
waland katikati ya uwanja.
Sasa
wakalandi nje.
Waliland kwa watu,
kwa watu.
Kwa raia jo.
kwa raia.
Raia ziko, hey!
Nakumbuka hiyo.
What is wrong? What is wrong with the soldier? Because unajua kuna vile anafaa kuistia jo. Kwanza wewe mwenye alianguka kwa raia. Wewe mwenye alianguka kwa raia, unajua watu ndio walimsave. Jo alikuwa anaenda kupiga kichwa kwa pavement.
'Cause alianguka
As in,
Watu wanasema huyo huyo,
But sa vile
wanasema Manavi Seals.
Hizo hapo naye si uchoma.
vile Zaka amesema hiyo, mimi nikumbusha kuna video fulani nilipoteza, sijui kama mliona. Ilikuwa sasa ya TZ, ilikuwa inachoma. Kwa sababu ya TZ ilikuwa Suluhu amekaa chini, alafu anaonyeshwa ati wa protesters wakitokea, this is how we deal with them. Uliona tu? Tu protester tunatokea na plaka, tunachapwa na maji. Suluhu yuko hapo ana watch, imembamba mbaya. Wewe try kuimagine saa hizi Ruto ambia wase makarawa kama wachape protesters wa fake kwa rani. Tunaweza chizi jo. Hii ilikuwa ya TZ, uliona? Ilikuwa jo unaona tu TZ tunatokea na placards.
Siku ione.
Tukitokea hivi makarawa wanatokea.
Ai.
Maji.
Alafu Suluhu yuko hapo yuko, yeah.
Ai.
Wa.
Yeah, hizi countries zingine waga zinachoma.
Hiyo demo, hiyo ni demo gani?
Yeah, jo. Hiyo sa
Yes.
Si waga tunachoma.
But security wise, I can tell you that as a country
Si waga tunachoma.
yes, of course, against our neighbors tuko sawa.
we have some very, we are well
But
Yes.
equipped.
Yes, na siku hizi wameacha
Na personnel pia.
Yeah.
kuleta. Kuna wengine walikuwa wananimalizaga hata hiyo nakumbuka hiyo time ilikuwa KBC ka comedian. Kuna wale walikuwa ngawa horse. Siku hizi wameacha kuletwa.
Yeah.
Walikuwa na kama na horse Nyayo kwa hiyo uwanja. Akona ni kama kaspia. And then amewekewa kambao chini, so anaenda anadunga kambao, anainua juu, tunapiga makofi. Au sasa ni anti stock theft wale wa horse.
Yeah. Okay. Alafu
Siku hizi I think imefika mahali wakaona hiyo ni kuchoma.
Kwa I think wanapoteza horse.
Nikumbushe ilikuwa
Ile horse walipoteza walishaipata.
wanapoteza rada.
Sikuna mzee aliyepana horse ile time ya
Hiyo ilikuwa kipindi.
Ilikuwa kipindi hiyo.
Ilikuwa fake news.
yeah.
Yeah.
Oh.
Ilikuwa fake news.
Ilikuwa ni mse tu wewe deal na host. So alienda hivyo, so akatake two photos, videos.
Akudil. Oh.